Siku ya jana tumeshuhudia mchezo mkali kweli kweli kati ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, huku wakicheza mchezo wake wa 47 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara bila kupoteza mchezo wowote, ambapo hapo siku ya jana Yanga waliweza kuibuka na ushindi mkubwa kweli kweli dhidi ya Singida Big Stars, ushindi wa goli 4-1. Alikuwa ni Fiston Kalala Mayele ambaye aliingia kambani mara tatu, lakini pia Kibwana Shomari pia aliweza kufunga goli na kuhitimisha idadi ya magoli 4 kwa upande wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa upande wa Singida Big Stars alikuwa ni Meddie Kagere ambaye aliwapa Singida goli la kufutia machozi, goli la kurudi nalo Singida ndilo aliweza kuwapatia mchezaji Meddie Kagere. Lakini tukumbuke ya kwamba baada ya ushindi huo Yanga wameendelea kukaa tena kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini wenyewe wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Hili ndilo ambalo limejiri hii siku leo, ambapo mara baada ya Yanga hapo siku jana kuweza kupata ushindi mnono kweli kweli, basi afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba ameendelea kuwasifia wananchi Yanga na kusema ya kwamba Yanga wako kwenye formation nzuri na kwa matokeo ambayo wanayapata hivi sasa basi wanastahili kwa sababu kikosi chao ni bora zaidi kwa hivi sasa. Tukumbuke pia Yanga ni mwakilishi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, huku wekundu wa Msimbazi Simba nao wakiwa ni wawakilishi wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini tuseme ya kwamba Yanga wanazidi kuimarika siku mpaka siku, na kwa hivi sasa kwenye soka la Tanzania tunaweza tukasema ya kwamba Yanga ni timu kubwa ambayo haishikiki kutokana na matokeo yake ambayo wanaendelea kuyapata mpaka hivi sasa. Yanga amecheza michezo mingi kweli kweli kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara bila kupoteza. Siku ya jana ulikuwa ni mchezo wa 47 kwenye Ligi Kuu Tanzania bila kupoteza mchezo wowote. Tunaweza tukasema ya kwamba hii ni historia kubwa sana wananchi Yanga wanaendelea kuiweka. Nini maoni yako kutokana na hicho? Basi utaacha comment yako hapo chini huku ukituambia unatutazama kutokea wapi, litakuwa ni jambo zuri. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku.